Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni shujaa. Shujaa kwa maana haogopi kusema analoliona ndilo la sawa, haogopi kufanya analoliona ndilo la haki. Mwenye kulaumu shauri yake, bora Mungu ameridhika, bora hili ni la haki, bora hili ni la sawa. Na alilianza hilo toka mwanzo. Mtume aliishi Maka na Makureish, hakuwahi kusujudia sanamu hata kwa kujitendekeza, hakuwahi maisha yake. Na alipopewa utume, basi alipambana kubaki katika msimamo wake licha ya changamoto zote na uadui na vita na watu wake na kufanyiwa hisar na kuwekewa vikwazo na kuzungumzishwa. Maana Makuraish mwanzo mwanzo kidogo walikuwa na tamaa kwamba huenda huyu bwana hivi anavyofanya, tutazungumza na wazee wake kidogo, hebu watu wache bwana, tuna mambo yetu sisi, kitoto kidogo tumekiona juzi akikua hapa yatima ametutia dhiki, hatuna furaha bwana, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Basi walikuwa na tamaa wao, wakiwatuma watu kila aina ya watu, wakimpa zile nini tuseme akhi, ardhi zile, yani tutakufanya hivi, tutakufanya tajiri, tutakupa mwanamke mzuri, tutakufanya wewe ndio kiongozi, achana na hii mambo, tutakupa funguo za Al-Kaaba ukitaka. Zote hizi alipewa. Mwisho wakamtuma mtu wa karibu naye zaidi ambaye alikuwa ni babu yake, ambaye ndiye aliyebaki wa kipekee anayemtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alipo ammi yake Abu Talib, jazakallah khair. Basi walikuwa na tamaa kubwa kwamba sasa alhamdulillah tumepata mtu. Maana ammi yake alipoelezwa hakuwakatalia, alisema okay, nitakwenda kuzungumza na Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na adabu yake na samtu yake na upole wake na kumuheshimu ammi yake, lakini akibaki kwenye ule ule ukweli wake, wala yakhsha fillahi lawmata laim. Basi alikwenda ammi yake akamwambia, bwana, mtoto wangu, nimekuja mimi, hawa jamaa bwana wakuambia bwana uachane na haya mambo, watakupa hivi, watakufanyia hivi. Nafikiri nyote mwajua jawabu ilikuwaje. Wakamwambia ammi, law wada'u shams, atana na mambo ya vyeo sio nani, law wada'u shams ala yamini wal qamar ala shimali ala an atruka hadha al-amr ma taraktu hatta yudhhirahu Allah au ahlaka duna. In short, yani hakuna maneno mengi, maneno marefu. Ammi, hawa watu achana na hawa yote waliokuambia, wakiwa wataweza kuniletea mwezi waniwekee mkononi hapa, najua waniwekee mkono huu, ili tu mimi niache hili nilokuja nalo, mimi hili siliache. Aidha Mungu anipe ushindi, hili jambo lienee, au nife. Mimi nife kwa hili jambo, nitakufa nalo. Kwa lugha nyingine ni hilo, mimi nitakufa na hili jambo langu. Abu Talib akaenda akamwambia, hila zenu zimeisha, nimezungumza naye mtoto wangu, lakini na wewe unasemaje? Na yeye kwa mimi ni mwanangu huyu, nitakufa naye mimi, madamu niko hai mimi simuache huyu. Ndio wanaochuoni wanatuambia alipokufa Abu Talib ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa twafunzwa nini? Twafunzwa tulilolikosa. Wallahi, twafunzwa mawaqif, twafunzwa misimamo. Tumekuwa na wengi wanaotuzungumzia mazuri, lakini ukija mitihani wa kutaka tuone misimamo, hatuioni misimamo. Watu huporomoka wakaanguka kwa sababu ya kukosa sifa gani? Ya ushujaa. Aidha wataporomoka kwa kuogopa wanadamu, au wataporomoka kwa kuchunga maslahi yao ya kidunia, au wataporomoka kwa kuogopa lawama za watu, na wataacha kuzungumza la haki na wataanza kuifanya haki. Hapa sitaki kusherehesha, Sitaki kwenda deep, lakini vita vinavyoendelea Gaza vimekuja kutudhihirishia na kutubainishia wengi tuliowatarajia kupata kauli ya kutupa moyo kwamba wale ndugu zetu Waislamu, lakini walituambia mengine pamoja na elimu zao nyingi walizokuwa nazo. Sisi leo kwa kweli hatuhitaji elimu zaidi ya kuhitajia misimamo kwa tunaowaita ni mashekhe na ni wanazuoni na ni maimamu au na ni viongozi wetu. Misimamo ndo tunaohitaji zaidi, kwamba la haki watuambie kwamba hili ni haki, lakini maal asafu shadid, na pengine watu hao ndio wanaotuhimiza sisi tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mmoja tu wa Kiislamu alipovuliwa nguo na Yahudi Madina, na nyote kisa mwakijua, alivuliwa nguo, sio kwa aliuawa, alivuliwa nguo, alivunjiwa heshima yake. Mtume alituma jeshi na Mayahudi wote walitolewa Madina. Leo wameuliwa watu 40,000. Misikiti iliyovunjwa Gaza haina hisabu. Katika 40,000 wengi wao ni watoto na wanawake. Kula hawapati, na wanaotaka kuwapelekea hawana nafasi. Wanaomiliki mipaka ni watu eti ni watu wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na ndio wameifunga hiyo mipaka. Na la kusikitisha zaidi ni kupenyeza habari kwamba hao licha ya kufunga mipaka, bali wao ndio wanawasaidia Mayahudi. Na wengi hapa tunashangaa, tunaona kama haiwezekani. Mimi nauliza swali moja tu, ikiwa Qur'ani yateremka kwa mtume wetu Muhammad wakati ule, na kuna watu waitwa munafiqun, mtume yuko hai, Qur'ani yateremka, maadui waja kutoka Maka kuivamia Madina, mtume apata habari kwa maadui wamekuja 3,000, wana farasi 200, azungumza na Waislamu njia ya kujipanga, twende tukazuie hawa wasiingie huku kwetu. Mungu ashawapa ruhusa kwenye Qur'ani, udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Watu wakaa kwenye mkutano washauriana, tutoke twende tukazuie kule nje, ama tuwaache waingie Madina tupigane nao ndani ya Madina. Yushariku fihi an-nisa'u wal atfal fi rami al-ahjar au rami al-hijarati min fawqi ad-dur wa yaltahimu al-mujahiduna fi at-turuqati wash-shawari'i hatta yaftah Allahu alaina. Tufanyeje ya Rasulullah? Tutoke tukapambane nao nje ama tusubiri ndani? Ilikuwa ni rai baina ya vijana na wazee, waingie ili hata wanawake na wao washiriki kwa vita, hata kama ni kurusha mawe kwa juu, na mujahidun waingie kwenye vitotoro ili tuwamalize hawa. Vijana walimwambia, ya Rasulullah, lima la nakhruju ilaihim, mbona tusitoke tukawafuata? Anahnu jubana ya Rasulullah, waona sisi ni waoga, tutoke. Na kweli mtume aliunga mkono rai ya vijana, akavaa nguo zake za vita. Watu wakawa wanamuuliza, ya Rasulullah, ndio umeshaamua? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ma kana linabiyin idha labisa lamata alharb an yanzi'aha, haikuwa kwa nabii anapokuwa ameshavaa nguo ya vita aivue tena, hatta yahkum Allahu bainahu wa baina aduwi, mpaka pale Mungu apitishe lake. Watu wakatoka. Mnajua watu 1000, Abdullah ibn Ubay bin Salul raisul munafiqin alirudi na watu wangapi? Niambieni nyinyi. Watu 300. Ukumbuke tayari watu 1000 wenda kupambana na watu 3,000, kisha hao 1000 mnafiki huyo yuwarudi na watu 300, wabaki watu wangapi? Mimi sitaki muzingatie hapo, nataka tu muzingatie hili ninalolifikiria mimi, kwamba wakati huo Qur'ani yashuka, mtume uko hai na munafikuna walikuwepo. Hivi leo kusio na wanafiki? Yaani hii dunia ya leo sisi watu wote waumini tu hapa, sio? Basi wale wale wapo paka leo. We omba tu, sio miongoni mwao. Wallahi mimi nakwambia, kwenye haya yanayoendelea ukijipata we hata dua huombei, jishuku nafsi yako.
Kwa sababu Uislamu ni chain. Uislamu ni cheni moja. Innamal mu'minuna mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid. Hivi ndivyo mtume wetu alivyotupa habari kwamba waumini kwenye kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana ni mfano wa mwili mmoja. Kiungo kikiuma mwili mzima unakesha na homa. Ndivyo mfano tuliopigiwa. Kwa hiyo wale, suali ni hili, ni ndugu zetu si ndugu zetu? Niwaulize swali lingine, inshallah wawe si ndugu zetu, mfano si Waislamu, lakini ni wanadamu wamedhulumiwa ardhi yao, twafaa kuwaunga mkono hatufai Kiislamu? Je, ikiwa ndugu zetu? Huo ushujaa ndio tumeukosa leo wa kusema kalimatu haq peke yake. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa sifa zake, katika tabia zake bora kabisa, alikuwa ni mtu shujaa. Kwa la Mungu haogopi binadamu, kwa la haki haogopi lawama. Sifa yake nyingine, salawatu rabbi wasalamu alayhi, arrahma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi wa rahma, mwenye sikitiko. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufur rahim. Rahma. Waislamu wote wanafaa kujipamba na hii sifa na hii tabia. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Tunapomsifia mtume ni shujaa, haigongani na kuwa amekosa rahma. Na tunapomsifia mtume ni mwingi wa rahma, nayo pia hilo la kuwa na huruma kwake halipelekei akawa shujaa na mkali panapohitajika kuwa mkali. Yote alikuwa nao mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sisi tu tusimchukue mtume pale tunapomtaka sisi. Wataka kutetea udhaifu wako, uenda kueleza mtume alikuwa ni rahimu. Mtume alikuwa ni rahimu kwa dhalim. Mtume alikuwa rahimu kwa maadui. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar. Kuffar hapa moja kwa moja ni wale wanaotupiga vita. Hapa hawazungumziwi kuffar wale wanaoishi na sisi kwa amani, wanazungumziwa wale wanaotupiga sisi vita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asl ni mtu mwenye rahma, tena rahma mpaka kwa hao ambao hawataki kusilimu, kwa hao sio kwa Uislamu. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia mpaka kuwapiga vita maadui ni wale waliofikia kumwanza, lakini pamoja na yote aliyofanyiwa bado alikuwa anawalingania na hajakata tamaa, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na hii ni kuambiwa sisi kuwa lazima tujipambe na sifa ya rahma, hasa tukiwa ni walinganizi, hasatan kwa ndugu zetu, wawe na makosa, wawe wamepotea, bado tuwahurumie ndugu zetu. Tubebe ile rahma ya kuwatakia mazuri, tubebe rahma ya kuwa hatutaki wafikiwe na adhabu, tuwe na rahma ya kuwahurumia wasende wakafa hawa kuonana na Mungu, na Mungu hana hasira na wao na hayupo radhi na wao. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad hivyo ndivyo alivyosifiwa, fabima rahmatin min Allah linta lahum rahim, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Na mifano ya mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni rahim ni mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahim bi ummatihi, yatawajjah ila Allah wa yad'u li ummatihi, anamlekea Mungu wake akiombea umma wake. Subhanallah, akiombea umma wake.
Mlishapata kumuona mtu yuwahurumia mpaka kizazi ambacho hajakiona? Nyote mnajua habari ya Mtume alipokwenda Taif. Angalieni rahma zake. Alipokwenda Taif, alipokelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tofauti alivyokuwa anadhania. Maana yeye alikwenda kule kwenda kutafuta nusra, lakini alichokwenda kukutana nacho kule cha ajabu, alipokelewa na upinzani mkubwa na mipango tayari ya kudhalilishwa, kutukanwa na kupigwa. Na Aisha amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni siku gani hutoisahau kwenye maisha yako? Akaitaja siku ile ya Taif. Siwezi kuisahau kwenye maisha yangu, namna ya ndugu zake walivyomfanya. Walimpiga, damu ilimwagika kutoka kwenye kichwa ikatotesha viatu vyake. Huyo mtu amekwenda kuwapelekea kheri, hivi ndivyo alivyofanywa. Lakini walipokuja wale malaika baada ya kuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake aliomba akamshtakia Mungu wake. Mwisho wa dua yake alimwambia, ya Rabb, mimi sijali kwa yote madamu wewe uko radhi na mimi. Kukateremka kikosi kizima cha malaika wakiongozwa na nani? Jibril na Malakul Jibal. Aulizwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwafanyeje watu wa Taif? Wakumbuka alivyojibu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awahurumie mpaka kizazi kinachokuja. Asema la'alla Allah an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allah la yushriku bihi shay'a. Msiwafanye chochote, msiwaadhibu. Huenda migongoni mwao wakazaliwa generation, watoto watakaokuja ambao watamshirikisha Allah. Endeni Taif mukaangalie leo. Ile ni rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angesema, manake aliambiwa ukitaka tunaweza kuwasaga hawa na majabali mawili hawa, ikawa hakuna kitu kinaitwa Taif. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam rahim hata kwa watakaokuja. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahim kwa umma wake mpaka yaum alqiyama, siku nzito, siku kila mmoja atakuwa afikiria nafsi yake. Anbiya wote, watu watakwenda kwa manabii wote, waende wakaombe shafaa kwa Allah, asimamishe hukumu tu kwa sababu ya haul na vitisho vya hiyo siku. Na kila nabii anaendewa anasema nafsi nina yangu mimi, illa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ummati ummati ummati, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma zake ndo zilidhihirika zaidi kwenye msamaha aliyokuwa nao, kuwahurumia mpaka waliomkosea, akiwa na tamaa kwamba hawa kwa njia hii wanaweza wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nao ni katika fathu Makka, msamaha wa kihistoria. Mtume alitolewa kwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitolewa kwao akiwa mnyonge kabisa, katika zile mawaqif ambazo zilimtoa mtume wetu Muhammad machozi salawatu rabbi wasalamu alayhi, ni siku alipotolewa kwao Makka. Aligeuka kuitazama Makka na huku yatoka na machozi anamtoka, anaiambia Makka, nakupenda na leo si watu kunitoa nisingetoka. Kilichomtuliza roho ni ahadi ya Mungu alipomwambia kuwa tutakurudisha, sisi tutakuregesha Makka. Mtume alikwenda akapambana alipopambana mpaka ikaja siku ya Fath Makka. Mtume hakuja Makka kwa sababu eti wote wamemkubali. Alirudi Makka kwa sababu alikuwa na nguvu. Manake aliingia na milango yote minne ya Makka, 10,000 wakiongozwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni siku angetaka kulipiza kisasi, basi hakuna hata mushrik mmoja angebaki Makka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam lengo lake kubwa ni da'wa, lengo lake kubwa ni dhulm iondoke, lengo lake kubwa ni Allah peke yake aabudiwe. Alivunja vunja masanamu yale, kisha akasimama mbele ya wale Makureshi, ndio wale wale Waliomwekea vikwazo na njaa ndio wale wale waliomtusi, ndio wale wale waliomwita majina tofauti tofauti, ndio wale wale waliowapiga masahaba zake, ndio wale wale waliomtoa katika ardhi yake anayoipenda, na wako mbele yake sasa, na ana jeshi 10,000. Aliwaambia, ya ahla Makka ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Haya, niambieni sasa, kimya. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhani nitawafanya nini leo? Sikizeni jawabu, walimwambia akhun karim wa ibnu akhin karim, tutaraji mazuri kwako tu, wewe ni mtoto mzuri. Natoka hapo mwanzo walikuwa wanajua ni mtoto mzuri, lakini ukafiri sangine hufinika mtu asione haki na chuki zile, lakini ukweli unapodhihiri urongo unajitenga. Walimwambia wewe ni mtoto mzuri, wa ibnu akhin karim. Na hii ndio jawabu walioipata kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewasamehe, nendeni. Walisilimu wengi wengi, walisilimu wakaingia kwenye Uislamu. Wa hadha alhadaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana malengo ya uadui usiokuwa na malengo au roho ngumu ya kutaka kuadhibu watu. Malengo yake makubwa ni da'wa. Hata alipomtuma Ali radhiallahu anhu kwenda Khaybar, alimwambia Ali, ukifika kule kwanza wafanyie da'wa, waite kwenye Uislamu, usipambane nao, waite kwenye Uislamu, watakapokataa ndio upambane nao. Ali alivyokuwa yuondoka sasa, angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam malengo yake yako wapi. Ali yuondoka, washazungumza, washamalizana, okay ya Rasulullah, nimekufahamu, naenda kwanza nitafanya da'wa. Ashaondoka yuenda, amwambia ya Ali, walladhi nafsi biyadihi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri ni'am. Zingatia hili Ali, lau Mungu atamuongoza mmoja tu kwa ajili yako ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko ngamia wekundu. Yani hili la da'wa usilidharau, kumbuka hili kama lau Mungu atamuongoza mmoja wao aione haki, basi ujue kwa Mungu umepata ajr na thawabu kuliko ngamia wekundu. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili latupa nafasi kubwa ya sisi kuwahurumia, hasatan ndugu zetu wanaoadhibiwa, wenye mitihani, wote hawa tuwahurumie. Walio kwenye madhambi tuwafanyie dawa kwa utaratibu na kwa upole, ili waione haki iko wapi. Wewe hujakuwa wakili wa Mungu wa kutaka kusaitir kwa wanadamu na dhiki na shida na mashambulizi, bal kufikia hata kuhukumu watu. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Kuna wengine wakikaa kwenye meza kama hii, yuajichukulia yeye ni muwakilishi wa Mungu hasa, kulazimisha watu na kufanyia watu hujumu na kuwashambulia, bal hata na kuwahukumu pia, na mwisho akajisahau nafsi yake pia. Unapopewa nafasi ya kuzungumza na watu, hujakuwa mbora wao, yenyewe ni fitna kwako, hiyo ni mtihani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani atakayeadhibiwa zaidi kesho yaum alqiyama ni nani? Ni mwenye kuamrisha watu mazuri, kisha mwisho ije idhihiri kwamba yeye amrisha lakini hafanyi, ama yuwakanya watu mabaya kisha yeye yuwafanya hao mabaya. Kwa hivyo hii si nafasi ya kujiona wewe umekuwa na usafi na ubora na ujub, abadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii itakuwa ni ya mwisho kwa sababu muda hauturuhusu tena, tumalizia hili katika sifa zake, kwenye tabia zake kwa ujumla, salawatu rabbi wasalamu alayhi, alikuwa ni mwingi wa subra, na mwenye kusubiri ni adhim haqqan, mwingi wa subra. Na subra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wallahi ni kielelezo kwetu sisi sote, tena subra zote. Manake tukaangalia mitihani iliyomsibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Kwa matakwa ya Allah, masaib ya kujaribiwa, wallahi hakuna mfano wake. Wewe kama leo umesibiwa kwa kuwa umefiwa na wazazi wako. Mtume alizaliwa hana baba, na alifiwa na mama yake ana umri wa miaka 6, kisha akafiwa na babu yake ana umri wa miaka 8, kisha akafiwa na ammi yake kwenye kipindi anachomhitaji, kisha akafiwa na mke wake kwenye kipindi anachomhitaji, kisha akafiwa na watoto wake wote. Wote Mtume aliwazika isipokuwa mmoja peke yake ndiye alimzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Fatima. Hivyo wewe kama wajihisi umepata msiba, unajua mimi ninafiwa baba yangu, wewe mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si mchezo uzae watoto 7 na uwazike mmoja baada ya mwingine. Yuko baba anayetarajia hilo? Yuko baba anayetarajia yeye awe huzika watoto wake? Kila mzazi ataka afe yeye, watoto wafanye nini? Wamzike. Lakini Mtume aliwazika watoto wake isipokuwa mmoja peke yake. Ni mtihani, si mtihani huu? Utanitajia mtihani upi? Huu wetu sisi leo kushambuliwa na watu, watu wa kutukana sijui nini. Yupo aliyepata matusi zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume wa Mungu leo apata mtihani wa kuzushiwa mke wake mzinifu. Mchezo? Jiweke hiyo nafasi wewe. Ghafla tu Zanzibar nzima watu kuangalia kwa mke wako ameshikwa na mwanamume fulani, tena kiurongo. Ashafikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hilo. Kupigwa. Mwajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa hana meno ya mbele mawili. Kipigo alichopata Mtume sallallahu alaihi wasallam Taif ilikuwa ni rehema zake Allah azza wa jalla. Mungu ana jambo lake lazima litimie. Lakini mtu kupigwa paka mwisho kumshtakia Mungu, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Haya, hii dua ukiisoma wallahi kwa moyo utalia. Mtume wa Mungu yote haya yamemfika, kupigwa, kutusiwa, mpaka kutolewa kwao. Kuna msiba gani mtume hujamfika? Kama ni yule aliyojaliwa na Mungu au misiba iliyopitia wanadamu kwa kuudhiwa yeye. Lakini alikuwa anatekeleza tu aya hii, fasbir sabran jamila. Alikuwa anasubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sifa hii tukiwa tutajilazimisha nayo itatusaidia kwenye mambo mengi, kwani vita vinavyotokea katika jamii ni ukosefu wa subra. Talaka zinazotokea kwenye familia zetu ni ukosefu wa subra. Bal hatta maasiya, madhambi na uzito kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ukosefu wa subra. Kwa hivyo hii ni mojawapo katika sifa ambazo hazungumzwi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezewa sifa zake, ila hili lazima litajwe kwa sababu latoa mfano mkubwa kwetu sisi sote. Yaani wewe kwa jinsi utakavyopata mtihani kwenye hii dunia, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kafikwa na mtihani zaidi yako. Kama kuna mtu hapa ajihisi yeye ana mtihani amepata zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anyoshe mkono tumuone. Tuhisi kweli mwenzetu huyu tufaa kumwombea dua sote. Mmoja tu anyoshe mkono aseme mimi nina mitihani ambayo Mtume hakuyapitia. Maana yote yalimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatufundisha kusubiri. Haya yote tuliyozungumza na mengine mengi ambayo tumeyaacha kwa sababu ya muda, nataka nimalizie na kusema wajibu wetu sisi ni nini baada ya kupata kujua sifa kama hizi, ili tumalize muhadhara. Wajibu wetu ni kusikiliza na kufahamu. Tukisha kusikiliza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukazifahamu, basi tujue kwamba huyu ndiye afaaye sisi kumfuata. Tumpende, tumfuate. Hapo ndo kwenye mafanikio. Tumpende, tumfuate, tumtetee, tumuige. Mnaona haya niliyoyataja yote haya, kila mmoja kwenye hili ni darsa nyingine nzima ya saa moja.
Tukisema tumpende, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenyewe ni darsa kamili hiyo. Tukisema tumfuate, maanake haiwezekani kupatikane mapenzi kusipatikane kumfuata. Maana anayempenda mtu hufanya nini? Humfuata. Hiyo ni darsa nyingine nao ndefu. Tukisema tumtetee, haiwezekani tumfuate mtu tunayempenda, tusikie kuna watu wanaomtusi na kumteremsha daraja na kumtaja kwa majina asiyokuwa nao, sisi tubaki tumenyamaza tu, tusimtetee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala haikutokea kamwe kwa masahaba. Masahaba ilikuwa roho zao wamezishikilia mkononi kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wako tayari wafe, lakini wasisikie mtu yoyote wanamtaja mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uovu. Lakini dunia ya leo, kila leo watu hututukania mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwajua kwa nini hakuna linalotendeka? Kwa sababu mapenzi yetu kwake si ya ukweli. Tungempenda, tungemfuata na hatimaye tungekuwa tayari kufa kwa ajili ya kumtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la mwisho ndugu zangu ni kumuiga. Mingeomba tu Mwenyezi Mungu atujalie sote tumweke mtume sallallahu alaihi wasallam mbele kwenye kila jambo letu. Wewe jiangalie pale upo, pale ulipo, wewe ni mfanyabiashara mathalan, basi muige mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa vipi kwenye biashara? Mungu amekujalia una mke, muige mtume sallallahu alaihi wasallam, msome mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko hapa nimeiacha. Moja katika sifa za mtume ni kuamiliana na wake zake, lakini kwa sababu ya muda nimeacha, hatukuweza kueleza. Lakini msome mtume alikuwa akiishi vipi na wake zake. Shida yetu sisi, wewe ukiwa manager kwenye kampuni yako ile, au ndio boss mwenyewe, unavyoamiliana na wale wafanyakazi ndio vile vile ukirudi nyumbani utakuamiliana na mke wako. Pressure bwana, mimi kule kazini na hapa ni nyumbani. Ukifika nyumbani ile kofia ya kazini ivue, vaa kofia ya mume, kuwa ni mtu atifi, romantic, mwenye maneno mazuri kama alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Imepokelewa kwa mtume kwamba akiingia nyumbani, jambo la kwanza anahag wake zake na kuwabusu. Fanya hivyo, nenda ukaoge, akibadilisha hiyo nguo iliyokuwa na majasho kutoka asubuhi, vaa vizuri, paka perfume yako mzuri, mwambie nana njoo tukae pamoja, kama ni kuangalia TV. Bali sitoshe, mwambie hebu kaa kidogo nikulalie kwenye mapaja yako mimi. Wahakadha ndivyo, na hivyo ndivyo wanawake wanavyopenda kuamiliwa ndani ya majumba. Amiliana na mkeo kwa namna hiyo, uangalie kama hutofurahi kwenye maisha yako. Lakini wengi wetu ndio hivyo, ukitoka kule hospitali, kwa kuwa wewe ni watibu na wagonjwa, ukija nyumbani mke wako pia mfanya kama mgonjwa. Ukiwa manager kule, ukija nyumbani ukali wa wafanyakazi wote hujamalizia mke wako. Ukaenda baharini ukivua vumba la samaki lote mletea mke wako huko ndani, wanuka ushikiki. Wewe huko nje kuwa unavyotaka kuwa akhi. Wengine kama ni watu wa maboksa na mazoezi, basi akija mke wake ndio humjaribu na mangumi huko. Kisha tunataka nyumba zetu ziwe, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam popote pale ulipo, fanya biashara, imam, kiongozi, mtume wetu ni kielelezo kwenye maisha yetu yote.